Pigia Bwana makofi kwa ajili yako. Amen, amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nami niko na ushuhuda ya kwamba Yesu anaokoa, anadumisha, anatenda mambo makubwa, maana Mungu wetu ni Mungu wa kutenda makubwa. Amen. Yes, nashuhudia kwamba nimemuona katika wiki ambayo imepita, nimeona akiwa mwaminifu katika maisha yangu, nimeona akiwa mwema, nimeona akinisimamisha, nimeona akipigana vita zote, na ndiyo maana niko na kila sababu ya kushuhudia ya kwamba yeye ni Mwokozi. Amen. Yes, kwa hivyo nashuhudia Mungu adhuhuri ya leo tunapoenda kusikia neno lake ni kwamba yeye anaweza. Amen. Kwa hivyo kwako anaweza, hata kwangu anaweza. Amen.
Amen.
Yes, tunaenda kusikia neno la Bwana kwa ufupi na tutaweza kubarikiwa na Mungu. Amen. Naamini katikati yetu hakuna mgeni ambaye anaweza kuwa ni njui. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya hii nafasi. Amen. Ningependa tukaweza kusoma pamoja katika kitabu cha Danieli. Ujumbe wetu ni wewe unamjua Mungu? Wewe unamjua Mungu. Amen. Najua unamjua, na ndio maana tunasoma katika hicho kitabu cha Danieli. Danieli ni mmoja aliyemjua Mungu wake, na kupitia kwa kumjua Mungu wake mambo makubwa yakatendeka. Amen. Ningependa tusome katika kitabu cha Danieli. Ningependa tu kusoma mstari mmoja kwa maana sitachukua muda mrefu na tutaweza kubarikiwa. Najua kwamba tumebarikiwa tangu asubuhi, na Bwana ataenda kutubariki. Tasoma Danieli 11 mstari ni wa 32. Mstari wa 32. Danieli 11 mstari wa 32. Uko pamoja nami pale. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Tarudia pale. Nimesema ni Danieli mlango wa 11 mstari ni mmoja tu ninasoma pale wa 32. Nasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, wewe unamjua Mungu wako? Amen.
Amen.
Kanisa, unamjua Mungu wako? Amen.
Amen.
Mwanarika, unajua Mungu wako? Amen.
Amen.
Watoto, mnajua Mungu wenu? Amen.
Amen.
Wamama, mnajua Mungu wenu? Wazee je?
Kabisa.
Halo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sana. Wewe uko na Mungu unayemjua. Bwana asifiwe. Ninafurahi kwa ajili Mungu ambaye tunayemjua ni Mungu ambaye ni wa kweli. Bwana asifiwe sana. Danieli, kitabu cha Danieli kinaelezea kuhusu wakati ulipofika wana wa Israeli wakaweza kuchukuliwa na wakapelekwa katika nchi Ambayo ni Asiria. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walichukuliwa kwa nini? Maandiko inasema ya kwamba kwa sababu walikataa kumcha Mungu, walikataa kufanya matendo ya Mungu. Bwana asifiwe. Kama vile maandiko imesema ya kwamba pale katika ule mstari ambao tumesoma, unajua unatangulia kusema jambo, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo walifanya maovu juu ya hiyo agano. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambao unakataa kusimama katika nafasi ambayo umepewa kusimama kupitia kwa wokovu, kutangaza ukuu wa Mungu, kutangaza ya kwamba Mungu unayemjua anafanya mambo makubwa, Mungu unayemjua anaokoa, ni kumaanisha ya kwamba haufanyi vile inavyofaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye Mungu alipoona ya kwamba wana wa Israeli ambao walichaguliwa ili wakawe kielelezo cha kuonyesha Mungu ni nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipoona ya kwamba hawasimami kuonyesha wengine, kutangaza Mungu wa kweli, Mungu naye akakasirika na akasema ya kwamba mtachukuliwa mateka, mtapelekwa huko Asiria na mtaweza kuwatumikia Wasiria na miungu yao. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna vijana wanne ambao walichukuliwa pamoja na watu wengine wote. Bwana asifiwe sana. Lakini wakachaguliwa kuwa vijana watakaotumikia mfalme wa upande ule wa Asiria. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema ya kwamba Danieli alikuwa ni mmoja wa vijana wanne. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndiyo maana neno likauliza, wewe unamjua Mungu wako? Bwana asifiwe sana. Maana Danieli alimjua Mungu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni kwamba alisema ya kwamba atatenda uovu juu ya hilo agano, lakini atalitimiza hilo agano ambalo aliagana na Mungu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unatimizanga agano ulilofanya na Mungu wako? Ii?
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Indi we niwianiasya undu watwianiie na Ngai waku? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mulinda natangiiwa oyu. Vai undu ũmwe natwianiie na Ngai. Vai undu uneyumisye unasya ngoonĩ yaku, nakwa Ngai nundu nĩwambumya ũkombonĩ ũũ, nakwa ngekaa ũna na ũna na ũna nũndũ waku. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ũu now'o syana sya Isilaeli syaĩle nĩ kwĩka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alipowatoa huko Misri, kuna mahali waliandikiana na Mungu ya kwamba sisi wana wa Israeli tutakuwa tunafanya hivi na hivi na hivi. Vile Mungu unavyotuelekeza ndivyo tutakuwa tunafanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na maandiko hapa ikasema ya kwamba wakaenda kinyume na maagano waliokuwa wameagana na Mungu wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapo ndipo Mungu akawachukua kuwapeleka katika nchi ya mbali, akawaondoa kutoka kule Yerusalemu, mahali walikuwa wanamwabudu wa Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili wakafunzwe jinsi ya kumrudia Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua wanasema shida ndio mwalimu mzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati unapopitia kwa shida, anakuwa mwalimu wako, anakufunza jinsi ya kukaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakufunza jinsi ya kujiweka vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wana wa Israeli kupitia kwa ule mstari ambao ni wa 32, ya kwamba walienenda kinyume na agano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kuenenda kinyume na agano la Mungu ni jambo ambalo ni kubwa sana. Ni jambo ambalo linaweza kuleta madhara katika maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni jambo linaweza kuleta madhara katika uzao wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni jambo ambalo linaweza kuleta shida katika familia yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ai, ninaongea na mtu. Ninaongea na mtu.
Yes.
Kuna mtu anasikia?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kana wona wathi kinyume nũndũ mũandĩkanĩte na Ngai, nĩ kana we ndakathũkanga, akaũngama Asifiwe sana. Na ketha ni mwatianiie undu na kuni waleile waumanga wathi kando. Bwana asifiwe. Ni kana ukaivia. Bwana asifiwe sana. Wakati tulikuwa tunanunua huu uwanja, tuliandikiana na mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Nĩkenda ngwete baba kube. Haleluya. Tuliandikiana ya kwamba tutanunua hii pesa na tutakulipa hivi na hivi na hivi. Bwana asifiwe sana. Na unapoenda huko kwa lawyer mkiandikiana, sisi kidogo tulitumia akili. Bwana asifiwe. Kidogo tulitumia akili kidogo, tukajua hatutaenda huko, kwanza tutaandikiana na kalamu hapa, ili hata nikienda kinyume, unajua hakuna lawyer hapo, kwa hivyo tutaongea na wewe. Bwana asifiwe sana. Lakini mkiandikiana na lawyer, unajua ukienda kinyume, lazima mrudi huko na ulipe fine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wakati mwingine unatumia nini? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana tunashukuru Mungu kwa wakati huu, maana kwa ajili ya hiyo hekima ndio tumesimama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wakati unapookoka, wacha nikuje hapo sasa. Wakati unapookoka, wakati unapomkubali Mungu, wakati unapokubaliana na Yesu, kuna mambo mnaandikiana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nĩwĩsĩ nĩmwandĩkanĩie, na nĩwĩsĩ nĩwendaa kinyume. Bwana asifiwe sana. Eka ngũtavye. Haleluya. Eka ngũtavye. Bwana asifiwe. Ndeto ya Ngai ũmũnthĩ ĩtũmĩtwe kwaku na kwakwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nĩ kenda maũndũ ala mwandĩkanĩie na Yeova, maũndũ ala mwandĩkanĩie na Kristo, ĩvinda ĩla wamwĩtĩkĩlĩla wasya kuma ũmũnthĩ, nĩngũũngama nthĩnĩ wa Mwana, nĩngũũtangaasa kwĩ andũ aingĩ, nĩngũtangaasa maũnene maku, ngaweta meko maku manene. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ĩvinda yĩmwe ĩkavika, ũkambĩĩa kũlilya ũtee ũkasya, "Ndikwenda ũkũsĩ yo Yesu." Bwana asifiwe sana. Ndikwenda nĩ na ũkũsĩ. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda ve ũndũ ndonya ũweta. Haleluya. Lilikana kana nĩmwandĩkanĩie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa naongea na mpendwa ako katikati yetu, akaniambia kwamba yale alipitia ili aweze kuokoka, yeye ndiye anajua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yale na mimi nilipitia ili nifike mahali nimefika, ninayajua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, hili neno limekuja kukurudisha kwa line, limekuja kukukumbusha. Labda ulisahau, labda uliona tu kama ni jambo la kawaida kusema ya kwamba nimeokoka. Bwana asifiwe, ya kwamba Bwana asifiwe. Unaweza sema ya kwamba yale maneno nilisema, ni mchungaji aliniongoza akaniambia niseme, "Bwana Yesu, kutoka leo nimekubali, kutoka leo nimeokoka na nimeacha dhambi zangu na ninafuata njia zako." Bwana asifiwe sana. Lakini wewe ni mtu mzima, ulichukua nafasi, ukaandika agreement pamoja na Kristo, ukasema ya kwamba mbingu ijue ya kwamba kutoka leo nimeokoka. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kanisa, mpendwa, kuna jambo unakumbushwa mchana wa leo. Kuna mahali mliandikiana. Kuna mahali mliandikiana. Wakati tulikuwa tunafanya ndoa, tuliandikiana mahali. Siwezi nikasahau hicho chetu tuliandikiana. Bwana asifiwe sana. Labda wewe hujaandikiana mahali kwa karatasi, Bwana asifiwe. Iliandikwa katika roho yako. Ukamwandikia, ukamwambia, "We, we, we mwanake ũmanthe nĩngwendete na yu kuma ũmũnthĩ wĩthwa wĩ wakwa kabisa." Na nĩwaandikie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pale ninaona watu wamevalia nguo zinafanana. Haleluya. Maana waliandikiana. Amen.
Amen.
Na wanajua ya kwamba kile tuliandikiana lazima tuweze kukitii, lazima tuweze kukitimiza. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo naye Yesu anahitaji kile mliandikiana ukaweze kutimiza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Danieli akiwa amechukuliwa kama mateka. Bwana asifiwe. Akiwa na Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaambiwa, "Kutoka siku ya leo, nyinyi vijana wadogo, ningetaka mkule vizuri, ningetaka muishi katika palace ya mfalme." Bwana asifiwe sana. Wakapewa mamlaka, wakapewa nafasi nzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na walipopewa ile nafasi, wakaambiwa, "Mtakula chakula cha mfalme, mtakunywa maji ya kutoka kwa meza ya mfalme, mtakunywa mvinyo ya kutoka kwa meza ya mfalme." Bwana asifiwe sana.
Danieli akasema ya kwamba mimi ninataka kumuona yule msimamizi ambaye anasimamia mambo ya vyakula na mambo ya katika ufalme huu. Bwana asifiwe sana. Akaenenda kwake akamwambia, tafadhali boss, mimi ninajua ya kwamba mimi ni mdogo na mimi nimepeanwa mikononi mwako, lakini kuna jambo moja ninakuomba ya kwamba usikubali nikule wala nikunywe kile chakula ambacho kimetayarishwa wala ule mvinyo umetengenezwa, lakini naomba ukatupatie siku 10 tu. Bwana asifiwe. Siku 10 tu ukaone tofauti, siku 10 tu ukaone tofauti. Sisi tutakula zile ambazo ni majani ya green na tutakunywa maji. Bwana asifiwe sana, maana tunamheshimu Mungu wa mbinguni, maana ninaheshimu tulichoandikiana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sijui ni mara ngapi umepitia katika mambo na umekumbuka vile mlivyoandikiana na Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Sijui ni mara ngapi umepitia katika magumu na ukasema ya kwamba hata kama ni magumu, hata kama ni machungu kiwango gani, nitasimama na Mungu wangu, nitasimama na Mungu aishie milele, maana huyo tuliandikiana. Bwana asifiwe. Hey.
Hey.
Unaona kitu hapa? Unaona kitu? Hii sasa, wakati sisi ndani nikibeba hiyo karatasi ati kusema tuliandikiana. Bwana asifiwe sana. Amen. Hii inasimamia. Bwana asifiwe sana. Amen. Hii inasimamia. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wewe kuna kitu inasimamia katika moyo wako. Bwana asifiwe sana. Hiyo imani ambayo ulipewa ndani yako ya kumwamini Mungu ndiyo hii ishara ya kwamba mliandikiana jambo na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kanisa ni kukumbushwa, tunakumbushwa ambao tunayemjua Mungu wetu. Jambo la kwanza tutakuwa hodari. Bwana asifiwe. Haleluya. Wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari. Haleluya. Watakuwa hodari namna gani? Hodari ni kumaanisha ni mtu ambaye anaweza kusimama katika nafasi hata mambo yakiwa magumu, anasema ya kwamba niko hapa. Bwana asifiwe. Danieli alisimama katika nafasi na yule kiranja wao wala yule msimamizi akawapatia nafasi ya hizo siku 10 waweze kula kile chakula wanachotaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na siku 10 zilipofika ni kwamba walikuwa bora kuliko wale wengine. Bwana asifiwe sana. Ni kwamba walikuwa bora kuliko wale wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Esther akapelekwa pale na yule Mordekai. Bwana asifiwe sana. Na akaenda kurembeshwa pamoja na warembo wengine. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko inasema ya kwamba maana Esther alikuwa anajua Mungu wake, alikuwa ni Mwisraeli, alikuwa anamjua Mungu wake, alitokea kuwa bora. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unapomjua Mungu wako utatokea ukiwa bora, utatokea ukiwa bora, utatokea ukiwa mshindi, utatokea ukiwa bora katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Paulo, Mtume Paulo, Bwana asifiwe. Siku moja akiwa anatembea tembea mitaani kisema ya kwamba hawa watu wanaotajataja jina la Yesu nitaonana na wao. Bwana asifiwe. Naye Mungu alikuwa amepanga kukutana na yeye. Yesu mwenye kanisa akasema ya kwamba ningetaka kukutana na wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na alipokuwa anatembea katika njia pana ya kuelekea Damascus, ilikuwa ni mchana na jua likiwa limesimama. Bwana asifiwe. Akiwa anatembea na farasi wake. Haleluya. Mungu akamtokea. Bwana asifiwe sana. Akaweza kumbadilisha, wakaweza kuandika agreement. Bwana asifiwe. Kutokea pale. Bwana asifiwe sana. Maandiko yalikuwa yananielekeza wakati aliposhikwa na wale wakuu wa Roma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na akaweka katika boti ili akaweze kupelekwa huko Roma. Bwana asifiwe sana. Maandiko ilikuwa inanishuhudia katika kitabu cha Acts ama Matendo ya kwamba ilifika wakati ikawa ya kwamba chombo kilikuwa kinataka kuzama. Bwana asifiwe sana. Nao walipoona ya kwamba chombo kinaelekea kuzama na kulikuwa na wale mateka walikuwa wameshikwa pamoja.
Askari mmoja aliyekuwa karibu na Paulo akaona kibali cha Paulo, akaona kibali ndani ya Paulo, akasema ya kwamba hata kama mnasema hatutawaangamiza, maana Paulo ako pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, nataka kukuambia ya kwamba wanaojua Mungu wao watatenda mambo makubwa, ni kwamba watashindaniwa, ni kwamba watainuliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui umepitia mambo gani ambayo umefika wakati ukaona ya kwamba ni kama unazama. Bwana asifiwe sana. Ukaona ya kwamba maisha yangu mahali imefika, mimi sasa nimezama na nimezama kabisa, na sioni kama nitainuka tena. Bwana asifiwe. Lakini ujumbe wa siku ya leo ni kwamba ukimkumbuka Mungu wako, ni kwamba ukimjua Mungu wako, ni kwamba hautaweza kuzama, utaweza kuinuliwa, atakupatia ushuhuda mpya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tangu mwaka ulipoanza ni kwamba kuna shuhuda nyingi ambazo mimi nimeziona na macho yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimeona shuhuda kubwa katika kanisa hili. Bwana asifiwe sana. Na ninaendelea kumshukuru Mungu, maana ninajua shuhuda nyingi zinaendelea kuonekana. Maana wote wanaomjua Mungu wao ni kwamba wanashinda. Bwana asifiwe sana. Wale wanaomjua Mungu wao ni kwamba watakuwa na ile kushikamana na Kristo, ni kwamba watasimama vizuri ndani ya Mungu, ni kwamba watasimama katika imani, ni kwamba watasimama katika upendo. Bwana asifiwe sana. Wale wanaomjua Mungu wao ni kwamba hata wakipitia katika magumu hawataweza kudanganyika, hawatakubali kuenda chini, watainua Mungu wao, watainua jina la Mungu wao, naye ataweza kuwakomboa. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwamba unapomjua Mungu wako hakuna wakati mambo yataenda kombo. Bwana asifiwe sana. Mimi ninashuhudia wakati tulipokuwa tunapanga hii ibada ya ordination. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuliipanga na Mungu akaingilia katika kila nafasi. Bwana asifiwe. Siku ya kwanza tulipotangaziwa ile budget ni kwamba ilionekana ikiwa mlima mkubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ilionekana ni kama ai, pasa hii umetuambia ni kweli itawezekana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini naye Mungu alisimama kuweza kutimiza, maana nimekuambia yeye mkiandikiana na yeye ni kwamba yeye ataweza kuenda kando, ni kwamba yeye hatakuacha, ni kwamba atatimiza. Bwana asifiwe sana. Ninasimama mchana wa leo nikiwa na ushuhuda ya kwamba huyo Mungu alitimiza. Mchungaji alitoa budget, naye Mungu aliweza kuitimiza. Bwana asifiwe sana. Alitumia njia zake, alitumia watu wake, aliwatuma kutimiza kile ambacho wameandikiana na mtumishi wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, unaposimama ndani ya Kristo ni kwamba hakuna jambo utakalolitoa kwake, utakalolipeana kwake ya kwamba utaweza kushindwa, atakupatia ushindi. Haleluya.
Amen.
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 Si tumesikia ushuhuda hapa. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba wakati Susan alisimama akasikia kwamba we, hiyo mambo ni ngumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We, hiyo mambo sielewi. Haleluya.
Amen.
Hiyo mambo sielewi, lakini ninajua kuna mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninajua kuna mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Alifanya kama vile Sauli alivyofanya. Wakati walitumwa na baba yao wakatafuta punda, walienda wakatafuta, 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 wakaona ai, we, na tunaweza kuzipata kweli. Tukiangalia nyayo zake hatuoni. Bwana asifiwe sana. Tukinusanusa hivi hatusikii harufu. Bwana asifiwe sana. Tukisikiza sauti hatuzisikii mahali. Bwana asifiwe. Wakaamua jambo moja, wakauliza, sijui walikutana na nani, wakamuuliza, na hapa maeneo haya kuna mtu wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Kuna mtu wa Mungu mahali? Wakaambiwa ndio, kuna mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wakaelekezwa. Walipofika kwa mtu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Walipofika tu kwa mtu wa Mungu, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba naye Roho wa Mungu alikuwa ameenda mbele, akaenda akamtayarisha mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Na walipofika wakaambiwa ya kwamba hata hizo punda mnatafuta already zimepatikana. Bwana asifiwe sana. Already zimerudi nyumbani. Haleluya. Lakini Mungu anataka kukuinua. Haleluya. Akamsema ya kwamba Mungu alikuwa ametayarisha ili nikaweza kukumwagilia mafuta wewe Sauli, Ataenenda mbele yako. Haleluya. Unayemjua Mungu wako ni kwamba ataenenda mbele zako. Kwa hivyo usiogope, usikuwe na woga, endelea katika wokovu, endelea katika kumtafuta Mungu, endelea katika maombi, maana anajua shida zako, anajua udhaifu wako na atakuinua katika kiwango kingine. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Je, unamjua Mungu wako?
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Je, unamjua Mungu wako?
Oh yes.
Amen.
Amen.
Daudi akasema ya kwamba akashuhudia kwa Sauli. Ninapomalizia, haleluya. Akaenda mbele za Sauli akaambiwa ya kwamba valia hizi magwamba za zinaitwa magwamba ama ni nini? Valia hizi nguo za kwenda vitani, valia zote. Akajaribu kuwekewa viatu ziko na kilo 10. Ai, akasema hapana. Sauli, wewe ngoja tu, kwa sababu mimi nimekuwa nikivalia kamukalia, ninakimbia pale katika jangwa nikikimbishana na kondoo za baba yangu. Sijazoea kuvalia haya mavazi, sijazoea hata kushika mkuki, sijazoea hata kuchukua hii ngao nienende nayo ili niweze kujikinga, sijazoea kuvalia hiki kikofia. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Akasema ya kwamba mimi sitaweza kuvalia haya, lakini mimi niko na ujasiri na niko na imani na nimeandikiana na Mungu wangu. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba sasa kutoka siku ya leo Israeli haitatukanwa tena, Israeli haitainukiwa tena. Haleluya. Alijua Mungu wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe unamjua Mungu wako na unamjua kiwango gani, na mmeenenda kiwango gani, na unamwamini kiwango gani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui ni jambo gani kwako limekuwa ngumu, sijui ni jambo gani kwako umeona ya kwamba huyu Mungu wako ni mdogo, hawezi akafanya. Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru Mungu, maana mimi namjua Mungu aliye mkubwa ambaye anatenda mambo yote. Haleluya.
Amen.
Namjua Mungu anayetenda mambo yote.
Amen.
Mungu wa Israeli anatenda yote.
Amen.
Alipomwambia hivyo akamwambia, mimi mwenyewe ndiye nitakayeenda kukabiliana na yule Goliathi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kulikuwa na jeshi. Unajua kulikuwa na komanda wa jeshi, mtu mkubwa mrefu ambaye anaonekana kwa mbali, lakini aliposikia sauti ya Goliathi alikuwa anaenda chini, anasema we, hiyo mimi sitaweza. Bwana asifiwe sana. Maana yeye alikuwa tu anaangalia kwa mwili, lakini naye Daudi alikunja akiangalia na macho ya rohoni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikunja akiwa rohoni. Bwana asifiwe. Na nilipokuwa ninasoma maandiko katika hiyo mstari 1747, Bwana asifiwe sana, ikasema ya kwamba Mungu aliua Goliathi kutumia mkono wa Daudi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sio Daudi aliua Goliathi, ni Mungu aliua Goliathi kutumia mkono wa Daudi. Bwana asifiwe sana. Mungu ako pamoja na wewe, atatumia mkono wako akaweza kupiga Goliathi wako. Bwana asifiwe. Atatumia mkono wako kutenda mambo makubwa, atatumia sauti yako kunenea wengi waokoke, atatumia kipawa chako akaweza kuinua kanisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Na Daudi alipoenda kwa unyenyekevu mwingi, naona aongei maneno mengi, lakini yule Goliathi anaongea maneno mengi ya kutisha. Anapumua, sijui alikuwa anaweka moshi katika mdomo ili akifanya hivi wakiona hiyo moshi wote wanatetemeka, wanaenda chini. Hata Sauli alikuwa anaingia chini kule chini kwa mashimo, anaingia huko ndani, anasema nyinyi mniangaliliange, akienda mniambie, maana mimi sitaki kukufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Daudi hakuogopa, alisimama na akaweza kupigana ile vita kupitia kwa nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Pendwa, kutoka ulipookoka tangu siku ya leo, haleluya.
Amen.
Kama utaangalia nyuma uangalie vile Mungu amekupigania. Daudi aliangalia akasema, si mimi nimeona simba nikimrarua, si nimeona duba nikimrarua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akasema kwa jina la Yesu, wewe huwezi ukashinda nguvu duba, hata huwezi ukashinda yule simba. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unalinganisha Mungu wako, yale mambo amekutendea na lile jambo liko.
Mbele yako unasema ya kwamba hii jambo ni kidogo, nikiangalia mahali Mungu amenitoa, najua ya kwamba nitapata ushindi. Haleluya!
Amen.
Bwana kubariki sana na ujue Mungu wako ni Mungu wa Israeli, Mungu aliye na nguvu. Bwana asifiwe sana. Pigia Bwana.